Na mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba hapa ni kituo cha godauni, godauni namba 1, na matokeo ndio kama hayo ambayo yamekwisha bandikwa hapa, ikionyesha Mtatifikolo Emmanuel akipata kura 207 wakati mgombea Nasra Yaya Upete akipata kura 0, lakini mgombea wa chama cha Chauma Daudi Masasi akipata kura 9 na mgombea wa chama cha ADC Maimuna Rumato akipata kura 19 wakati 14 kumradhi, akipata kura 14 wakati wagombea wengine wote wakiambulia kura 0-0. Na hapa ambaye anaongoza katika kituo hiki ni Emmanuela Kaganda Mtatifikolo ambaye amepata kura 207 wakati anafuatiwa na Maimuna Rumato ambaye amepata kura 14 na Daudi Masasi wa Chauma akiwa amepata kura 9 katika kituo hiki hapa. Nazungumza na wananchi ambao wameweza kushiriki kupiga kura hapa. Nini mtazamo wao kwa jumla hasa baada ya matokeo haya? Karibu sana. Upande wa jina.
Kwa jina naitwa Agnes Norbert Nyeza. Mimi nilikuwa ni wakala kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli uchaguzi ulikuwa wa uhuru na haki kabisa. Tunamshukuru sana Mungu, uchaguzi umeenda vizuri bila shida yoyote, na mshindi wetu katika kijiji cha Mkungugu ni Emmanuela Mtatifikolo ambaye amepata kura 207. Kiukweli tunamshukuru sana Mungu, uchaguzi umeenda vizuri kabisa.
Na nini sasa mategemeo yenu baada ya kama msimamizi wa uchaguzi atatangaza matokeo ya jumla na akawa ndiye ambaye kaongoza?
Kiukweli sisi tunamwomba Mungu iwe hivyo atakavyopita, tunaomba kiukweli atusaidie sana, kwa sababu kama unavyojua vile kwamba mbunge wetu hayati William Vangimembe Mwalukuvi ameiongoza vizuri jimbo hili la Isimani. Kwa hiyo tunategemea mbunge atakayempata atakuwa atazifuata zile nyayo za hayati Mheshimiwa Mwalukuvi. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba atakayepita atakuwa yuko vizuri, na tunamwomba kwa Mungu ili kusudi awe vizuri na aweze kuliongoza vizuri jimbo letu.
Ni wakati gani kwamba watu waliweza kuwa wengi kujitokeza kupiga kura na wakati gani ambao hukuwa na watu kabisa?
Yaani toka asubuhi tulivyofika hapa saa 12:30 watu wametoka kwa wingi sana. Yaani kiukweli toka tulipoanza uchaguzi watu walikuwa ni wengi sana, wamejitokeza kwa wingi na wamefanya vizuri kiukweli. Hakuna shida yoyote iliyotokea wala hakuna tatizo lolote, tumefanya vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Na ni mara yako ya ngapi hii unashiriki uchaguzi ukilinganisha na chaguzi nyingine, ushiriki wa wananchi ukoje kwa leo?
Kiukweli mimi ni mara ya tatu, na kwa safari hii nimeona mambo yameenda vizuri kabisa. Yameenda tu vizuri bila shida yoyote, tunamshukuru Mungu.
Na hapa mlikuwa na mawakala wa vyama vyote?
Hapana, tulikuwa tuna wakala tu, mawakala wawili, Chama cha Mapinduzi na
Tumeambiwa CUF.
Na CUF, ndio.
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 Na mtazamaji, basi ni maoni ya wananchi baada ya matokeo ya awali kutangazwa, lakini kwamba hiki ni kituo kimoja tu ambacho tumekwisha kifikia na matokeo ndio kama hayo. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi Manuela Kaganda Mtatifikolo akiongoza kituo hichi kwa kura 207 akifuatiwa na mgombea wa chama cha ADC Maimuna Rumato ambaye amepata kura 14 na Daudi Masasi wa chama cha Chauma akiwa mpata kura 9 wakati wagombea wengine wote wakipata kura 0-0. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godwin. Tutaendelea kukujuza, lakini haya ni matokeo ya awali. Tuna kituo hiki ambacho tumefika, lakini bado jimbo la Isimani lina vijiji takriban zaidi ya 30 na hii ni kata, ni eneo moja tu, kituo kimoja, bado vituo vingine. Matokeo ya jumla msimamizi wa uchaguzi ndiye ambaye atayatangaza na tutakujuza hapo pindi atakapotangaza matokeo ya jumla. Asante na uwe nasi. Yes, bado nipo Mkungugu na huyu ni bibi Kamwene.
Kamwene.
Ndio, nene naitwa Francis Godwin. Wewe veve litavana
Elizabeth.
Umeshiriki kupiga kura leo?
Ndio. Ndio tunatoka tumepigia kule shuleni.
Yani kwamba unawaambia nini labda wale ambao bado hawajapiga kura?
Waende kupiga. Waende wakapige. Ni muhimu sana.
Leo jimbo hili kwamba tulikuwa mnapiga kura kuweza kumchagua mrithi wa William Lukuvi. Kitu gani ambacho mnategemea huyu ambaye mtamchagua ambaye atatangazwa mshindi aende kuwafanyia hapa Mkungugu na jimbo la Isimani?
Huyo huyo nani Mtatifikolo huyo. Ndio huyo.
Vitu gani ambavyo mnapenda yeye akaanze navyo kwa hapa Mkungugu?
Mi hapo ndio sielewi, tumekuja kwa wito wa serikali tu.
Okay. Lakini nafahamu umuhimu wako kupiga kura?
Ndio. Ndio.
Huu ni uchaguzi wako wangapi unashiriki kupiga kura kuchagua mbunge?
Miaka mingi tu.
Huo unachagua. Haya bibi.
Haya.
Gendelage uludodi.
Haya.
Ulukafu?
Luladenyeka.
Luladenyeka. Bibi njoo. Njoo, njoo, kuna kitu nimekiona kutoka kwako. Njoo bibi. Unafahamu ule wimbo wa Kiendi awe ndi awe? Hebu bibi imba bwana. Ebe. Basi niimbishie wimbo wa Kie wote tu. Kwivala povali kwa nguluvi povali.
Nimbona lwe ulo kuimba.
Kwivala povali kwa nguluvi povali. Tigile kwivala povali. Tigile bibi. Tigile bibi. Kwivala povali kwa nguluvi povali.
Vai bako bali kwa nguluvi.
Au kwivala kutali kwa nguluvi povali.
Ndio.
Lwimbe tu dodo.
Handa.
Imba ba bibi. Mi bibi ukiimba mimi na ndigula sukari linode. Hebu tuimbe.
Hamna, hamna, hamna.
Nani yamuwene baba kwa mara ya mwisho?
Kabwi wita wimuhehe pede.
Nani wamuone baba kwa mara ya mwisho ndongele. Ludodo.
Asante.
Asante sana mtazamaji wa Matukio Daima, ni bibi yangu nilikuwa naongea naye na kwamba yeye ameweza kushiriki kupiga kura siku hii ya leo, na kubwa zaidi kwamba amemchagua huyo ambaye yeye anahisi atamletea maendeleo. Tambua kura ni haki yako, na wananchi kwa pamoja wao kwamba wameweza kushiriki katika zoezi hili, kwa wale ambao wamekuwa nafasi ya kwenda kupiga kura. Hii hapa bwana ni Matukio Daima, na mimi ni Fancy Godwin na bado nipo katika kijiji hiki cha Mkungugu.
Kwa majina naitwa Isaac Sapula kutoka kijiji cha Kisinga Isimani. Yeah. Kimsingi tunatarajia makubwa na mazuri kwa sababu ukiangalia uchaguzi umekatiza katikati kwa ajili ya replacement ya marehemu William Vangimembe Lukuvi ambaye alishakuwa tayari ni mbunge wetu wa jimbo letu. Kwa hiyo tunategemea makubwa pia kwa viongozi ambao tumewaamini na tumewachagua.
Kwa jina naitwa George Hassani Mahari, nilikuwa ni wakala wa chama cha CUF. Kiujumla zoezi limeenda vizuri toka nilipofika asubuhi mpaka saa hizi tumemaliza kuhesabu na nimeridhika na hali iliyokuwa. Kiujumla mwamko ulikuwa mzuri kwa sababu watu wamejitokeza sana. Toka asubuhi watu walikuwa wanajitokeza wengi kupiga kura na wakaondoka kuelekea na shughuli zao za kazi.
Na huu ni uchaguzi wako wangapi kusimamia ukilinganisha na chaguzi nyingine, huu unauzungumziaje?
Mimi nimeanza kusimamia toka mwaka ule mwaka wa kwanza wa vyama vingi. Mwamko kwa sasa naona ni mzuri kwa sababu watu nafikiri wanaelewa nini wanachokifanya.
Na mgombea wako wa CUF amepata kura ngapi hapa?
Hapa mpaka anapoondoka saa hizi kura tulizopewa ni amepata kura 9.
Na mgombea upi ambaye ameongoza kura?
Ameongoza mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Okay. Na hali ya demokrasia umeionaje kwa ujumla?
Hali ya demokrasia kwa sasa inakuwa. Watu wanaelewa nini wanachotaka kukifanya.
Fungengena ni mkazi wa Kisinga. Mategemeo yetu kwa mbunge ambaye tumemchagua siku ya leo, tunategemea tuletee pembejeo za kilimo, vijana michezo, maana pembejeo za kilimo ina maana mbolea, mbegu zifike kwa wakati. Hilo ndio mategemeo yetu sisi. Kuhusu elimu, tunaona sekondari inaendelea vizuri, hospitali tuna zahanati hapo sasa hivi imeshakuwa ni kituo cha afya. Alafu tunataka huduma kwa wazee. Wazee nao inakuwa ni changamoto, dawa mahospitali. Kwa hilo sisi ndio tunaomba tusimamie zaidi wanakijiji cha Kisinga.
Naam, leo hii zoezi la uchaguzi mdogo jimbo la Isimani unafanyika Na uchaguzi huu mdogo jimbo la Isimani unafanyika kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Isimani William Vangimembe Lukuvi. Na hii ni Matukio Daima. Takriban vyama 16 pamoja na Chama cha Mapinduzi inafanya vyama 17 ambavyo vimeshiriki uchaguzi huu. Na hiki ni kijiji cha Mkungugu, kata ya Kisinga, jimbo la Isimani. Na mimi ni Francis Godwin, ambapo hapa ni kijiweni na hawa ni vijana ambao ushiriki wao katika uchaguzi huu ni muhimu sana kuweza kushiriki. Mambo vipi ja?
Fresh.
Ndio, upande wa jina?
Naitwa Emmanuel Almost Mbilinyi.
Emmanuel Mbilinyi.
Emmanuel Almost Mbilinyi.
Ah, Emmanuel Mbilinyi.
Ndio.
Mambo yanakwenda?
Mambo yapo fresh kabisa.
Kwa kiasi gani umeshiriki leo kuweza kupiga kura?
Ah, kweli kabisa siku ya leo sijashiriki.
Kwa nini?
Ah, nilikuwa nimetingwa kidogo tu, lakini nipenda nishiriki lakini haikuwezekana.
Mambo vipi kaka?
Fresh kama kawa.
Ndio. Umeshiriki leo kuweza kupiga kura?
Hapana, sisi ni wapitaji tu tunapita, sio wakazi wa hapa.
Sio wakazi wa jimbo hili?
Ndio.
Okay, mkazi wapi?
Usolanga.
Usolanga si jimbo hili la Isimani?
Ah, maana yake takiwa upige kura sehemu yako.
Anatakiwa upige kura ya mbunge, unapiga sehemu yoyote ile. Ila kura ya diwani ndio unatakiwa upige kwenye kata yako.
Basi sawa, sisi tulikuwa bado hatujafika mazingira.
Lakini unazungumzaje kukosa haki yako hii muhimu leo kupiga kura?
Na najisikia vibaya kwangu mimi kwa sababu ni haki yangu kumchagua mbunge sahihi na ninayemtaka mimi. Ndio.
Mambo vipi?
Ah, fresh blaza.
Ndio. Mimi ni Francis Gori.
Mimi ni Amos Ngwada.
Amos, kwamba leo ni zoezi la upigaji kura, tumebakiza dakika chache sasa hivi, kama si dakika 3, dakika 2 kuweza kituo cha kupigia kura kufunga. Umeshiriki kupiga kura?
Yes, nimeshiriki.
Ndio.
Nimeshiriki kikamilifu, nimeenda kumchagua yule mbunge ambaye mimi namtaka na nina imani ataniongoza na imani atanipa mafanikio mazuri ya.
Na unazungumzaje wale ambao hawajabahatika kwenda kufika kupiga kura hadi sasa hivi?
Mimi nachoshauri wafike wakapige kura wakamchagua mbunge anayemtaka ili aje aongoze, ili wasije wakajutia baadaye kusema huyu sikumtaka, huyu nimtaka. Wakapige kura ili wakamchagua yeye ambaye yeye anahisi huyu anaweza kuniongoza, anaweza kunifikisha pale ambapo mimi nataka.
Mwamko umekuwaje hapa leo?
Mwamko ni mzuri, kila mtu ameitikia na kila mtu ameenda kufanya jukumu lake na haki yake kwenda kuifanya, kuchagua mbunge, kila mtu kaenda kuitikia ya.
Okay. Ni bado nipo hapa Usolanga ama kata ya Mkungugu. Kijiji cha Mkungugu eh?
Ndiyo, kata ya Kisinga.
Kata ya Kisinga. Amenichanganya huyo alisema ametoka Usolanga. Na mambo vipi kaka?
Hapa fresh blaza.
Hapa fresh blaza au vipi?
Ndio.
Upande wa jina?
Mimi naitwa Richard Nyenza.
Ndio Richard. Leo ni zoezi la upigaji kura kumchagua mbunge. Umeshiriki kuweza kupiga kura?
Mimi hapa siwezi kwenda kushiriki kumchagua mbunge kutokana sisi hapa mbunge wetu alikuwa ni Fred Vunjabei, wenyewe wametuletea mbunge tofauti na sisi ambao tunavyotaka. Kwa hiyo sisi kama vijana sisi hatujajitokeza, waliojitokeza watajua wenyewe. Sisi hapa si alikuwa mbunge wetu tulishamchagua, wenyewe wamesema mbunge wetu sisi sio yule. Kwa hiyo sisi ni mbunge wetu Fred Vunjabei na ndio tunavyoamini mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yani wenyewe hata apite asipite sisi hatujui, sisi sio mbunge wetu, hatuwezi kuitika.
Sasa hauoni kwamba umekosa haki yako ya kidemokrasia kumchagua mbunge atakaye kuchagua, kwa sababu wagombea ni takribani 17 ambao wamegombea?
Kura yangu bora iharibike, yani nisiende tu kutokana yani mbunge ambao tulimchagua tumechaguliwa. Kwa hiyo sisi hapa sisi watoto wadogo, sisi hatuwezi kuchaguliwa, sisi watoto wadogo, si watu wakubwa, tuna umri wetu tunaelewa. Kwa hiyo yani kama wametuchagulia huyo huyo waliomchagua wenyewe basi, ile 2030 mimi na imani kwamba blaza yetu Fred Vunjabei atatuja kutuongoza sisi. Yani hapa Isimani jimbo lake hili, yeye atulie, apumzike, relax. Fred Vunjabei hapa ina maana ndo bunge lake.
Sasa haki yako ya kidemokrasia unaifahamu hasa katika kushiriki kuchagua na kuchaguliwa?
Haki yangu ya kidemokrasia ndio maana sijatokea hata kwenye kituo cha kupigia kura, sijaenda, sijang'aa, sijataka. Kutokana mimi mbunge wangu nilikuwa namjua huyu na huyu mbunge ameniletea mbunge mwingine, na huyu mbunge mwingine mimi anifai na mimi simtaki, ndio maana sijaenda kuchagua.
Naam, bado tuko hapa, ni mtazamo wake, na siku zote kwamba imani ni vile mtu anavyoamini na huwezi kumlazimisha kuamini vile ambavyo unataka. Imani ni sawa na mtazamo.
Mtazamo kila mmoja anatazama vile ambavyo anatazama yeye. Ndio maana unakuta hapa wapili yake kwamba yeye ameshiriki kupiga kura na anaeleza umuhimu wa kuweza kupiga kura. Mbunge ambaye hukumchagua inakuwa ngumu kuweza kumfuatilia. Mbunge ambaye umemchagua ni rahisi kuweza kumwagiza mbunge, mimi nataka hivi. Unafahamu hicho?
Hicho kitu nafahamu, kwa sababu mbunge ambaye ilibidi sisi tumwagize afike Dodoma Ikulu, ina maana ametuletea mbunge ambaye anaweza akaishia Mtera. Sasa sisi hayo mambo hatuyataki. Kwa hiyo sisi tunataka mbunge wetu Fred Vunjabei. Fred Vunjabei ndio mbunge wetu sisi, na sisi ndio alikuwa anasema kero zetu sisi za Isimani, na yule kijana mwenzetu, ina maana kuna vitu sisi angetushauri tungemuelewa, ila aliyekuja huyu sawa, hata kama wakitumia nguvu, ila sisi mbunge wetu ni Fred.
Unafahamu umuhimu wa kupiga kura na kumchagua mwakilishi wako awe mbunge, diwani au rais?
Ndio nafahamu.
Hebu
Umuhimu wake upo katika maeneo na nyanja tofauti tofauti. Unajua, unapoenda kumchagua mtu ambaye anaenda kukuongoza, maana yake wewe unakuwa umempa imani kwamba imani inakupa kwamba nahitaji zile kero zangu, zile shida zangu utanifikishia kule mbele ambako mimi kama mimi siwezi kufika kule mbele. Kwa hiyo mimi nimefahamu umuhimu huo, ndio maana nimeenda kumchagua mbunge, na mimi naamini mbunge leo kumchagua ni mbunge sahihi kwangu, ndio maana nimeenda kumchagua yule ambaye nahisi naweza nikampa kero zangu, naweza nikampa mahitaji yangu akanifikishia kule ambako mimi nahisi siwezi kufika, ila yeye anaweza akafika na akanifikishia sehemu sahihi.
Ni maoni ya vijana, na hapa ni kijiweni hapa Mkungugu, kata ya Kisinga, jimbo la Isimani. Matukio Daima tunapita kuzungumza na wananchi mara baada ya zoezi. Sasa kwa mujibu wa muda, sasa hivi ni saa 10 na dakika 9. Zoezi la upigaji kura rasmi limehitimishwa toka saa 10 kamili, na kwa sasa maoni ya wakazi hawa ndio ambayo anatufikisha kuweza kuzungumza mengi kuhusiana na uchaguzi, namna ambavyo umeweza kufanyika katika jimbo hili la Isimani. Endelea kuwa nasi na sisi tutaendelea kukujuza zaidi. Mimi ni Francis Godwin na hii ni Matukio Daima.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your heart. Karibu.
Ah, Stani.
Eh.
Ushafika hospitali?
Hospitali?
Eh.
Nani anaumwa?
Si nimepigiwa simu na walimu hapa, wananiambia Bwakila hali yake mbaya, wamemkimbiza hospitali. Nitume 30,000.
Wewe, Bwakila mbona niko naye hapa?
Kona? Walimu gani sasa walionitumia?
Hao matapeli. Na ukishaona jumbe za hivyo, yani moja kwa moja nenda kwenye uwanja wa message, andika utapeli, tuma kwenda 150 40. Utapokea ujumbe wenye maelekezo. Utaweka namba ya huyo tapeli. Ndio shughuli yake inaishia hapo.
Kweli?
Mimi ndo nakwambia fanya hivyo.
Hebu mpe Bwakila.
Bwakila huyu hapa.
Baba, tuma 30,000 hiyo basi uliotaka kuwatumia walimu.
Takuripoti wewe jiche tu wetu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.